Hadi 15. Pastor, can I have the book once again? Yes. The booklet, yeah. Ufunuo sura ya 20 kuanzia mstari wa 11 hadi 15. Naomba tujiandae kusoma hapo.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11 hadi 15, maandiko yanasema: Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. 13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Naomba usome pia Yohana 16 mstari wa 8 hadi wa 11.
Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 8 hadi 11, Biblia inasema: naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Naomba urudie wa mstari.
Mstari wa 11. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Amina.
Amen.
Sasa nitaomba usome tena Warumi sura ya 14 mstari wa 10.
Mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu, na kila ulimi utamkiri Mungu. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari yake mwenyewe mbele za Mungu.
Haleluya. Nasema, je, watakatifu waliokuwepo kabla ya Yesu, suala la ufufuo kwao litakuweje? Watakatifu waliokuwepo kabla ya Yesu. Naomba mwenye swali aeleze vizuri hapo. Watakatifu waliokuwepo kabla ya Yesu au Agano la Kale.
Inamaanisha kwenye Agano la Kale kwamba wale waliokufa wakiwa katika hali ya utakatifu kabla ya ujio wa Yesu, kwenye swala la ufufuo itakuwaje?
Ufufuo. Okay.
Kwa maana ufufuo na unyakuo.
Sawa. Sawa, asante. So unajua kwamba watakatifu waliokuwepo kabla ya Yesu Au tuseme watakatifu wa Agano la Kale, waumini wa Agano la Kale, baada ya Yesu kufa pale msalaba, wakati siku anakufa pale, Biblia inasema kwamba makaburi yakafunguka. Amina. Maana yake wakaingia peponi. Kimsingi walikuwepo peponi muda wote, walikuwepo peponi, na manake hawa wa Agano Jipya wanapokufa, kwa mfano akina Lazaro, mfano ambao Yesu aliutoa, wanaingia wote, wanakuwa na wao wale wa zamani peponi. Na Yesu alitoa mfano mzuri kuonyesha kwamba Ibrahimu na ambaye ni muumini wa Agano la Kale na Lazaro ambaye ni muumini wa Agano Jipya wakati wa Yesu, wote wako pamoja peponi. Sasa unyakuo unapokuja manake wote wanakuwa pamoja, wote wanakuwa pamoja. Jamani, tuko wote? Labda tuelewe hivi kwamba binadamu kamili anakuwa na nafsi, roho na mwili. Amina. Tuko wote? Manake mwili uwepo, roho iwepo na nafsi iwepo. Hawa watatu kwa pamoja wanafanya kiumbe tunaita nini? Binadamu. Sasa nini kinachofanyika wakati mtu anapokufa? Death is separation, kutenganishwa. Nafsi na roho zikiondoka ndani ya mwili, yule mtu sio mtu tena. Sijui kama tunaelewana. Si Mungu alipoumba kwa udongo hiki kiwiliwili, ilibidi apulize pumzi mle ndani, ndo akasema huyu ni mtu. Amina. Na kifo kinapotokea, maanake pumzi ile, nafsi na roho zilizotoka kwa Mungu Baba zinarejea. Hiki kiwiliwili kinarudi ardhini kama Mungu alivyoahidi. Amina. Lakini binadamu kamili lazima awe na nini? Mwili, nafsi na roho. Sasa kinachotokea wakati wa unyakuo ni nini? Kwa nini Biblia iseme kwamba wale waliokufa watafanyaje? Watafufuliwa, wakati wewe na mimi tunajua kwamba wale watu hawako wapi? Hawako makaburini, nafsi na roho ziko peponi. Jamani, tuko wote? Amina. Si unajua yule jambazi pale msalabani, Yesu anamhakikishia kwamba wewe leo hii na tutakuwa wote wapi? Peponi. Maana yake ingawa mwili wake waliuzika, roho nafsi peponi. Sasa nini chafanyika wakati wa unyakuo? Roho za wale watu zitakuja na Bwana Yesu. Amina. Walokole mnapendaga andiko la kuu. Kama umewahi soma vizuri Wathesalonike sura ya 4, kama umewahi soma vizuri pale, ngoja tusome. First Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Biblia inasema, lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao Waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Amina. Mungu atafanyaje? Atawaleta wapi? Yesu anapokuja atawaleta wale, kwa sababu sasa hivi wale watu wapo naye. Amen. Kwa Kiingereza tunasema mtu akifa, they have gone to be with the Lord. Wameenda kukaa na nani? Sasa wakati wa unyakuo itabidi sasa roho zile, nafsi zile zinaporudi zitaambatana na miili iliyokuwepo, maana itafufuliwa. Ila sasa ile miili haitakuwa miili ile, itakuwa miili ya utukufu. Maanake ili kutengeneza binadamu kamili, roho na nafsi na miili iliyolala ziambatane tena. Jamani, tuko wote? Sijui kama mnanipata. Amina. Kama binadamu alivyoumbwa na Mungu, si awe na nafsi, roho na mwili. Lakini akifa mtu, mwili unafanyaje? Kinachopaa kwa Mungu ni nini? Nafsi na roho. Lakini sasa Biblia inasema kwamba Mungu atawaleta wale. Akiwaleta, kumbuka hapa hapa Biblia inasema kwamba sisi hatutowatangulia wale waliolala. Manake ile miili itafanyaje? Itafufuka na kuambatana na nafsi na roho kutengeneza binadamu ambaye atakuwa sasa na mwili usioharibika. Amina. Sijui kama hilo swali liko vizuri au watakatifu waliokuwepo kabla ya Yesu, swala la ufufuo vipi? Sasa wale waliokuwepo kabla ya Yesu, manake roho na nafsi ziko peponi, miili. Sasa Yesu anapokuja, ile miili ya kwao itafanyaje? Itafufuka, itaambatana na zile nafsi na roho, watakuwa sasa binadamu wenye miili ya utukufu. Amina. Wataenda wapi? Mbinguni kukaa na Bwana. Swali la pili, katika utawala wa miaka 1000 nani atatawala nani? Nani atatawala na nani atatawaliwa? Haleluya. Katika utawala wake Kristo kuna watu makundi matatu watakaoingia, na wale makundi matatu tutawagawa tena kwenye makundi mangapi? Mawili. Makundi matatu kwa nini? Dhiki kuu ikiwa mwishoni, mpinga Kristo na mwenzake nabii wa uongo na wote ambao wanachapa ya mpinga Kristo kwenye dhiki kuu. Wapo kwenye dhiki kuu, wapo watu hawatapokea chapa ya mpinga Kristo, watachinjwa. Lakini wengine watapona, watakuwa wanaishi mafichoni, wanaishi kwa shida, si ndio wapendwa? Sasa Yesu anakuja katika ujio wa pili pamoja na majeshi ya mbinguni, pamoja na watakatifu. Atamkamata mpinga Kristo na nabii wa uongo, anawatupa ziwa la moto. Amina. Na kwa upanga utakaotoka kwenye kinywa chake ataua binadamu wote wenye chapa. Duniani watakaobaki na kina nani? Ni watakatifu waliokuwepo kwenye dhiki kuu ambao hawakupokea ile chapa na hawakuchinjwa, kwa sababu Biblia haituambii kwamba kila mmoja atachinjwa. Halo. Tena wengine watakuwa wako magerezani wakatoa kuchinjwa hawajafika, labda wanateswa taratibu taratibu ili waweze Kupokea ile chapa. Wengine watakuwa mafichoni. Bwana Yesu alishasema kwamba kukimbia kwenu usiwe wakati wa baridi, kuonyesha kwamba watu wengine watakuwa wamekimbilia milimani, wengine wamekimbilia mahali pa kujificha. Sasa kwa kuwa mpinga Kristo ameondoka, itabidi watoke sasa, wawe huru. Sasa Yesu ndo anaanza utawala wake miaka 1000. Kundi la kwanza wale waliofufuka na walionyakuliwa mara ya kwanza, si atakuja nao, wako naye. Kundi la pili ni hawa ambao wamesalimika, wako hai, wametoka dhiki kuu wakiwa hai. Kundi la tatu ni wale ambao walikuwa kwenye dhiki kuu walichinjwa, lakini watafufuka. Biblia inasema katika sura ile ya 20, jana tulisoma kwamba ni heri watakaofufuka ufufuo wa kwanza. Sasa huo ufufuo wa kwanza ni wale ambao wanatoka dhiki kuu, wamechinjwa, sasa watafufuka. Makundi matatu watakuwa na Bwana kwenye ule utawala wake Kristo. Amina. Ngoja nisimame hapa, mwenye swali awe ananiona. Sasa haya makundi matatu tunawagawa tena, tunayagawa kwenye makundi mawili. Wapo watu ambao walishakufa na wakafufuka, wamevaa mwili wa utukufu. Kwa sababu ukishakufa na kufufuka hauwezi kuvaa tena huu mwili. Unavaa ule mwili aliokuwa nao Bwana Yesu, mwili wa utukufu. Amina. Jamani, tuko wote? Sasa kundi la kwanza ndio hao, maana yake wale walionyakuliwa na Yesu, na pia kundi la pili wale ambao wamefufuka. Lakini kundi la pili ni watu ambao tangu wazaliwe hawajaonja mauti, kwa sababu unyakuo ukaja wakaachwa, kwa neema wakajirudi, wakajitoa tena kwa Bwana, wakaishi maisha ya wokovu wa shida kwenye dhiki kuu, bado ni walokole. Pia Israeli ambao wamekuwa wakimkana Bwana Yesu miaka yote, watajirudi, watagundua kwamba huyu mpinga Kristo ambaye sisi tulidhani ni Masihi, kumbe sio Masihi, maana amesimamisha chukizo hekaluni, amesimamisha chukizo la uharibifu. Kwa hiyo Israeli nao watajua kabisa kwamba yule Yesu ndio Masihi, kwa hiyo watamwamini. Amina. Tuko wote wapendwa? Basi kundi hili la watu ambao hawajawahi onja mauti, wamekuwepo miaka yote tangu wazaliwe, ni kundi la pili. Sasa hawa watu wapo kama sisi katika mwili huu. Manake wote makundi haya yanaingia wapi? Yanaingia kwenye utawala wa Kristo. Amina. Sasa unaposoma utawala wa Kristo miaka 1000, utakuta kuna lugha mbalimbali zinatumika. Lugha kwa mfano mataifa. Amina. Mataifa yatakuwemo. Tuliposoma Isaya sura ya 11, Biblia inatuambia kwamba kwenye hiyo nchi, kwenye hizo siku watoto wadogo. Je, watoto wadogo watatoka wapi? Maana yake hawa watu ambao wametoka wazima wazima wataendelea na maisha ya kawaida. Kwa hiyo wataoa. Tuko wote? Maana utakuta kwamba dunia ilikuwa na idadi chache ya watu, population chache, lakini mwisho wa dhiki kuu tulisoma jana, Biblia inasema kwamba watu duniani watakuwa kama mchanga. Maana wameongezeka tena. Wameongezeka kwa nini? Hawa wa kawaida ambao wameingia kwenye dhiki kuu watakuwa wanaoa, wanazaa, kila kitu. Jamani, tuko wote? Sasa nani mwenye kumtawala mwingine? Hawa watu wenye miili ya utukufu tayari watakuwa wako kwenye position ya juu kuliko hawa ambao wapo kwenye huu mwili. Amina. Lakini kati Ya watu ambao wana miili ya utukufu, watakuwepo wengine ambao kule mbinguni watapewa taji kuliko wengine, sababu haiwezekani uokovu wote ni sawa, si ndio? Ukimwamini Yesu, tubu dhambi, ishi maisha matakatifu, wewe na mimi tumeokoka. Lakini kila wiki mimi namleta mtu kwa Yesu, wewe hauleti hata mtu mmoja. Haiwezekani mbinguni tukapewe taji sawa. Amina, tuko wote? Haiwezekani wewe na mimi tukawe sawa mbinguni. Hushuhudii kukiwa mkesha, huji, unaogopa mvua. Bwana, umeokoka sawa, lakini mvua inanyesha, ngoja nitaombea tu huku nyumbani. Michango ya kanisani utoe, ila fungu la 10 angalau unatoa. Amina. Lakini michango haumo. Sasa haiwezekani. Ndio maana wengine watapewa taji kuliko wengine. Na tukisoma Danieli sura ya 12 mstari wa 2 wa 3, Biblia inasema kwamba wengine watang'aa kama nyota. Tena Biblia inasema kwamba wale wanaosababisha wengine kuokoka na kufuata haki watang'aa kama nyota. Maanake kule kwenye utawala wa Kristo watakuwepo watu ambao watakuwa na nyota, wanang'aa. Wengine watakuwa hawana huo utukufu kwa sababu ya kile ambacho umemfanyia Bwana hapa. Sasa leo unaweza kawa umenizidi hapa duniani, tena labda nafanya kazi kwako, nafagia, wewe unanilipa 80,000 kila mwezi, ila mimi naomba, mimi nakuwa mwaminifu mbele za Mungu, nashuhudia mbinguni, mimi ndo nitakutawala, mimi ndo nitakuwa na ranki kuliko wewe. Jamani, tuko wote? Manake wengine watatawala wengine, wengine watatawala wengine kulingana na ranki. Maana hata malaika wapo kwenye ranki tofauti. Shetani mbinguni alikuwa na ranki ya juu sana kuliko malaika wengine. Hello? Ndio maana hata katika hili swali wengine watang'aa zaidi. Sisi wenyewe tu, wengine watang'aa zaidi, wengine watapewa matuzo na taji nyingi. Hata wewe mwenyewe utaona kabisa kwamba pasipo kuambiwa na mtu, jamani, huyu mtu ametumikiwa mambo mengi, ngoja angalau nimbebee begi mwenyewe. Sasa wenye kutawaliwa, kundi la kwanza ni hawa ambao rangi yao ipo chini zaidi, kwa sababu watakuwapo kwenye mwili huu. Lakini kati ya wale wenye miili ya utukufu watakuwepo wengine ambao hawakufanya vizuri sana katika kumtumikia Mungu hapa, na wao watakuwa na rangi ya chini, lazima watawaliwe. Hilo ni swali. Hivi Tabora makofi yapo hayapo Tabora? Hata kumtukuza Bwana kwa makofi Tabora. Jamani, tuko wote? Haleluya. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 2. Naomba ufafanuzi juu ya Ibilisi na Shetani. Je, ni okay. Ibilisi na Shetani ni mamlaka mbili tofauti? Is that the question? All right. Ibilisi na Shetani. Sasa ngoja mimi nisome. Kisha mstari wa kwanza huo, ila swali lipo kwenye swali la pili, mstari wa pili. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni akiwa na ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akalishika lile joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Haleluya.
Mi naona Ibilisi na shetani ni mtu mmoja, ni mamlaka moja, lakini sasa hili jina nyingine ni lile la kumu. Sisi Malawi tunasemaje? Tunasema kwa sababu kwa Kichewa shetani tunamuita Satana mjerekezi. Manake shetani kwa Kichewa ana majina Satana mjerekezi, manake shetani muovu. Kwa hiyo tunatanianaga kwamba bwana shetani wa Kimalawi ana jina la kwake na jina la baba yake, kwa sababu ana majina mawili, shetani mjerekezi. Sasa haya majina yote, hata ukisema mjerekezi ni nani? Ukisema shetani ni mamlaka ipi? Kwa hiyo hamuna tofauti, it's the same guy. Nadhani hilo liko vizuri. Haleluya. La mwisho kwa mujibu wa karatasi, sasa kuna karatasi nyingine. Wakati wa utawala wa miaka 1000, wenye miili ya utukufu wataishi maisha kama haya tunayoishi, maana kama watakuwa okay, watakuwa wakioa na kuolewa. Is that the question?
No. Yaani kuna wale watakaokuwa na miili ya utukufu na wale watakaokuwa na miili ya kawaida. Sasa wenye miili ya kawaida watakuwa wanaoa na kuolewa.
That's right. Oh, ndio swali lako.
Yes.
Ndio. Na nadhani nishaeleza hapo kwamba hawa maisha wanaoingia nayo kwenye utawala wa Kristo yatakuwa ni maisha yale ya kawaida. Ndio maana Biblia inasema, inazungumza kabisa kwamba idadi ya watu duniani watakuwa wameongezeka, watakuwa kama mchanga, kwa sababu wapo watu wengine wanaoa na kuolewa huko, maisha wataishi maisha kama kawaida. Tusisahau nilisema jana kwamba mashahidi wanaamini kwamba Yesu akija tutakaa hapa hapa, kwa hiyo tutarithi nyumba na nini, si unajua eh? Kwa maisha yale yatakuwepo kweli, yatakuwepo kwa namna ya kwamba watu tutaishi vizuri tu, wataishi maisha kama ya kawaida wale ambao watakuwa kwenye miili ya kawaida. Kwa hiyo sasa, si unajua watu wengi watakuwa wamekufa kila, yani dunia itakapokuwa inaanza, itaanza na mali nyingi, watu wengi walishakufa, nyumba ni nyingi. It's this same life. Jamani, tuko wote maisha haya haya. Na Biblia inasema kwamba falme za dunia zimekwisha kuwa ufalme wa nani? Wa Bwana wa Mungu na Kristo wake. Maana yake Jesus will come and take over. Yesu atashuka na kuchukua mamlaka zote. Maana yake hii dunia, maana haitakuwa imeharibika hapo, ni watu tu ambao watakuwa wameuawa, lakini maisha ya kawaida kwa wale yataendelea kama kawaida. Sijui kama hapo nimejibu swali.
Kuna mambo mawili. Kuna wale watakaokuwa kwenye mwili wa utukufu wataishi maisha ya namna gani?
Ndio.
Ni kama haya tunayoishi sasa hivi. Hiyo jibu ni hiyo ya pili ya wasio na mwili wa utukufu.
Maisha ya wale watu wenye miili ya utukufu yatatofautiana kidogo na hawa, kwa sababu mwili wa utukufu tayari ni mwili ambao hauna limitation, hauna vikomo. Mwili wa utukufu hapa unapita, unapenya hapa, unapenya mwili wa utukufu, anatokeza kule, anaenda. Mwili wa utukufu unaweza kufanya chochote kile. Mwili wa utukufu uko na rangi ya juu zaidi, una mamlaka zaidi kuliko huu mwili ambao upo. Kwa hiyo ila kimoja ambacho nina uhakika nacho ni kwamba Yesu alipofufuka alivaa mwili wa utukufu.
Sasa kila kitu ambacho Yesu alikuwa akifanya nasi tutakuwa tunafanya, ikiwepo na Yesu alikula samaki katika mwili wa utukufu. Basi na mimi inanihakikishia kwamba hata katika mwili wa utukufu msosi upo. Amina. Hapo sijui sasa. Haleluya. Sasa kuna karatasi ya pili.
Iguse kwa sababu ni rahisi maswali hayo.
Haya. Haya, uzuri somo la leo sio hukumu, mambo ya hukumu wewe unaelewa zaidi. Amina. Haya, swali nasema la kwanza. Je, wale wenye miili ya kibinadamu watakaotawala na Kristo miaka 1000 watakuwa wanakufa wakati huo? Watakuwa wanakufa. Biblia haijaandika kifo cha wale watu. Na kimsingi I said, kuna andiko limenitoka. Kuna andiko limenitoka. Lakini wale watu, si unakumbuka Adamu aliishi miaka mingapi? Adamu aliishi miaka karibu 900. Jamani, tuko wote? Lakini katika hili swali naomba jibu kamili nikuletee kesho. Nikatafute ule mstari. Amina. Jamani, tuko wote? Nisijibu kwa kukurupuka. Si ndio? Na unaweza kuniombea, kunipigia makofi kwa hilo. So ili nalijibu kikamilifu kesho. Ameuliza wale watu kwenye utawala wa Kristo miaka 1000 watakufa. Lakini just like a guiding principle. Kumbuka kwenye hiyo miaka shetani hayupo. Magonjwa yanayoua watu hayapo. Majambazi wanaoua watu wameshakuwa na amani. Wa kwanza walishakufa.
Ukimwi haupo.
Na ukimwi pia hautakuwepo. Unaona eh? Kumbuka mwanzoni mwa kipindi cha miaka 1000 shetani atafungwa na kuwekwa. Amina. Maana yake sasa chenye kusababisha watu wafe ni nini? Kwa sababu watu wataishi maisha mazuri, wataishi maisha mbele ya Mungu. Hello? Ila tunajua kabisa kwamba shetani ataruhusiwa na wengine watatenda dhambi. Wakitenda dhambi huko tulishasoma kwamba moto ndio utawala na kunani kuwaua wale watu. Lakini kwamba watu wengine watakuwa wanakufa, nikasome vizuri, lakini kumbuka shetani hatakuwepo kwenye hicho kipindi, na magonjwa hayatakuwepo, na machozi hayatakuwepo. Amina. Wale watakaodanganywa na ibilisi mwishoni mwa miaka 1000 ni wale wenye miili ya kibinadamu tu, au hata wale wengine wanaweza shawishiwa kama malaika? Huyu mtu vipi? Eti anataka kuonyesha kwamba hata kama wako kwenye mwili wa utukufu, lakini wanaweza shawishika kwa sababu malaika ndio wana miili ya utukufu na wao walianguka. Jamani, tuko wote? Ila kwa vile ninavyoelewa mimi, shetani atawashawishi zaidi hawa ambao wapo kwenye miili ya kawaida, na Biblia inawataja kama mataifa zaidi. Amina, tuko wote? Haitakuwa rahisi mtu ulishanyakuliwa, manake katika ule ulimwengu wa kwanza huu umemshinda shetani, umenyakuliwa, alafu umeenda mbinguni. Kwanza umeshapokea Taji. Si unajua kwamba unyakuo ukifanyika kule kuna hukumu ya watakatifu, na baada ya hukumu kila mmoja atapewa nini? Sasa umeshapokea taji, unarudi kwenye utawala uangukie kule, sio rahisi. Maana kama ni mahali pa kuanguka ni hapa ambapo mtu huko kwenye huu mwili. Sasa kama kwenye huu mwili wa udhaifu umemshinda shetani, umenyakuliwa, umeenda kule na unarudi, shetani anakuja mara ya pili akakushawishi tena? I don't think so. Amina. Lakini hawa, kumbuka, hawa wenye miili ya kawaida watakuwa wakizaa watu wengine. Watu wengine wanazaliwa hata hawajui habari za msalaba, hata hawajui nini, ndio wanazaliwa mara ya kwanza, ndio wanakuja duniani, ndio huenda mataifa hao na wengine ambao watakuwa kwenye mwili huu wa kawaida watashawishika na shetani. Amina. Je, mwishoni kabla ya hukumu kuu wale wenye miili ya kibinadamu watapewa mwili mpya? Kwamba watakufa kwanza ndipo kama wale watu wengine ambao walikuwa kwenye miili hii ya kawaida watamshinda shetani hadi dakika ya mwisho, hawahitaji kufa ili apate mwili wa utukufu. Amina. Wale tu Mungu lazima kuna namna atawasababisha wapewe miili ya utukufu, kwa sababu damu na nyama haziingii wapi? Mbinguni. Amina. Kwa hiyo kutakuwa na namna fulani ambayo wale watu watapewa miili ya utukufu. Amina. Hivi Elia yuko peponi? Ndiyo, yuko peponi, lakini hakuonja mauti, akaenda tu hivi hivi. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kumpatia mtu mwili wa utukufu hata kabla yeye kupitia mauti. Jamani, Bwana asifiwe. Aya, humu ndo namna ambayo nimeweza kujibu. Sijui kama umeweza kuelewa mwenye swali. Mwenye swali upo?
Amen. Amen.
Uko wapi?
Nipo hapa.
Vipi, umeweza kupata kitu?
Nimeelewa vizuri.
Mungu akubariki.
Amen.
Haleluya. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Tumesoma mistari kadhaa kuhusiana na swala la hukumu ya mwisho. Baada ya utawala wake Kristo miaka 1000, tukio linalofuata ni hukumu kuu. Biblia ya Kiingereza inasema hukumu ya mwisho. Amina. Kuonyesha kwamba kama kuna kitu cha mwisho, basi si kuna cha kwanza hata na cha pili. Ukisema huyu ni mtoto wangu wa mwisho, hivi anaweza kuwa mmoja tu ukasema ni wa mwisho? Hapana, maana yupo wa kwanza, yupo wa pili. Sasa Biblia inaposema hukumu ya mwisho, maana yake zipo hukumu zingine, na nataka nikueleze hukumu aina tatu. Hukumu aina tatu. Aina ya kwanza ya hukumu inahusu shetani na malaika. Aina ya kwanza ya hukumu inahusu shetani na malaika zake. Utakuta kwamba katika hukumu hii kuu shetani hajaingia pale, hata mpinga Kristo na nabii wa uongo tumesikia kwamba wapo kwenye hukumu kuu. Kwani hapana. Biblia inataja tu tunaposoma habari za hukumu kuu wafu. Haleluya.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. 20:11, 12 nasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu kulingana na matendo yao. Maana yake hukumu hii iliyoandikwa hapa, shetani haimhusu, malaika zake hii hukumu haiwahusu. Ndio maana tunaona kwamba mwisho wa ujio wake Kristo, ya mwisho wa dhiki kuu, Yesu anaporudi mara ya pili, anawatupa moja kwa moja ziwa la moto nani na nani? Mpinga Kristo na nani? Na nabii wa uongo. Amina. Nimeeleza kwamba hawa wawili sio binadamu wa kawaida, kwa sababu binadamu wote wa kawaida lazima wawe wamekufa alafu wasimame kwenye hukumu. Ila kwa nini wanakamatwa tu wakiwa hai? Manake wao hawana, they do not have the nature of human beings. Hawana huruka, hawana utambulisho wa kuwa ni binadamu. Ni sawa watakuwa watawala ambao wataonekana kama binadamu, lakini ni binadamu wa tofauti, kiasi cha kwamba hata upanga ambao Yesu ametumia kuwaua wengine, Yesu hajautumia huo upanga kuwaua wao, kwa sababu physical death does not apply to spiritual beings. Yaani kifo cha kimwili hakiwahusu wale viumbe kama malaika. They cannot die physically. Malaika hawawezi kuuawa kimwili. Hata pepo haliwezi kufa. Maana usome kwamba ewe pepo ninakuua, pepo haliwezi kufa. Because pepo ni roho. Pepo is a spirit. Demons are spirits and spirits cannot die. Mapepo hayawezi kufa. Sasa kama mpinga Kristo na nabii wa uongo wamekusanya watu tupigane vita na aliyeketi kwenye farasi na majeshi yake, lakini Yesu anaua wengine, hawa wawili wanakamatwa wakiwa hai, basi wana umbile tofauti na hawa. Maana yake hawa ni roho nao. Ndio hukumu yao haihitaji kufanyika pamoja na wafu. Hapa Biblia inasema kwamba wafu wamesimama kwenye kiti cha enzi, lakini shetani yuko wapi? Mwisho wa utawala wa Kristo, shetani atakapofunguliwa, si atawadanganya watu, lakini moto wa mbinguni utakuja kuwaua. Naye shetani hatakufa hapo, ila atakamatwa mzima mzima, mzima mzima, akatupwa ziwa la moto. Kwa nini atupwe badala ya yeye mwenyewe kuwa kwenye mstari wa watu kuhukumiwa? Hapana, tulishasoma katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 12. Yohana 14, Biblia inasema kwamba mkuu wa dunia hii amekwisha hukumiwa. Amina. Tulisoma pale wote. Yohana 16 mstari wa 11. Nianze kusoma mstari wa 8. Naye akishakuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamtaniona tena, hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Mkuu wa ulimwengu ni nani? Mkuu wa ulimwengu ni nani? Sasa kwa mujibu wa Bwana Yesu, maandiko haya, Yesu anasema kwamba huyu shetani alikwisha hukumiwa. Manake anajua. Ndio maana mwishoni huku tunaona kabisa kwamba wafu au wanadamu waliokufa wanapelekwa mahakamani, wanapelekwa kiti cha enzi kuhukumiwa, ila shetani hayupo miongoni mwao. Yeye anakamatwa na kutupwa kwenye nini? Kwenye ziwa la moto. Biblia inasema alishahukumiwa. Amina. Jamani, tuko wote kuzungumzia ni wakati gani shetani atakuwa amehukumiwa. Tunajua kabisa kwamba kule mbinguni alipotenda dhambi tayari akahukumiwa, akaambiwa toka, kwa sababu hukumu it's a verdict, ni matokeo ya dhambi uliyoifanya. Kwa hiyo shetani akaamuliwa toka. Labda inaweza kuwa ni phase ya kwanza ya hukumu kumtoa kule mbinguni. Amina. Lakini sasa tunaona kabisa kwamba yeye, we cannot identify, hatuwezi tukawa na maandiko ya kutosha ya kutueleza kwamba hapa ndio mahali ambapo shetani anahukumiwa hapa. Ila Yesu ametamka mkuu wa ulimwengu ameshahukumiwa. Na tunaona mwishoni hata yeye haendi kwenye mstari wa kuhukumiwa kwenye kiti cha enzi. Manake malaika na malaika walioasi na shetani wao wamehukumiwa, wanahukumiwa katika hukumu iliyo tofauti na binadamu wote. Sijui kama hapo tunaelewana. Manake aina ya kwanza ya hukumu ni hukumu inayomhusisha shetani na malaika ambao hawatahukumiwa pamoja na wanadamu. Watahukumiwa lini haijulikani vizuri, ila tunajua wanahukumiwa. Isipokuwa Yesu mwenyewe wakati yuko hapa duniani akasema, huyu achana naye, alishahukumiwa, alishajua hatima yake. Aina ya pili ya hukumu ni hukumu ya watakatifu. Aina ya kwanza ni hukumu ya shetani na malaika zake walioasi. Aina ya pili ya hukumu ni hukumu ya watakatifu. Hii hukumu inaitwa the judgment seat of Christ. Bema kwa lugha nyingine, wanateolojia wanaita Bema, the judgment seat of Christ, kiti cha kuhukumu cha Bwana Yesu. Hukumu hii inafanyika lini? Mara baada ya unyakuo, watakatifu wa kipaa lazima wakahukumiwe. Ndio maana tumesoma Warumi 14, Biblia inasema kwamba kila mmoja wetu atasimama katika hukumu na atatoa hesabu, atajieleza vile ambavyo amemfanyia Bwana baada ya kuokoka. Kila mmoja wetu. Warumi 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 14 huko wa 15. Paulo anazungumzia kwamba mimi nimejenga, Apolo akaja akamwagilia hii mbegu, akimaanisha kazi ya Mungu iliyokuwepo wapi? Korinto. Kumbuka Wakorinto walikuwa wana bishana juu ya nani tunampenda. Wengine wanasema sisi, mimi na huyu na huyu ni wa Apolo. Wengine wanasema sisi mchungaji wetu ni Paulo. Sasa Paulo akasema don't do that. Yaani msigombane, mimi sijui ni Apolo, hatuna shida. Mwenye kusifiwa, mwenye nguvu ni yule anayesababisha kazi kukua.
Ndio hoja yake ya Paulo. Sasa akasema, lakini kila mmoja aangalie jinsi anavyojenga juu yake ya huo mwamba, na huo mwamba, huo msingi ni Yesu peke yake. Hakuna msingi mwingine, ila kila mmoja, kila mhubiri, kila muumini kwa kazi. Sasa hii ni kazi, sio kazi ya uokovu, kwa sababu kazi ya uokovu alikwisha kufanya Bwana Yesu msalabani. Lakini hii ni kazi ya kuufaidi ufalme wa Mungu. Hii ni kazi ya kumtumikia Mungu, kutumia vipawa na karama ulivyopewa, kutumia neema uliyopewa ya kumtumikia Mungu. Sasa Paulo anasema kila mmoja aangalie. Mwingine anajenga kutumia mawe ya dhahabu, mwingine ya fedha, mwingine udongo, mwingine nyasi. Hello. Sasa Paulo anasema kazi za kila mmoja, wewe mtumikie tu Mungu, wewe mfanyie tu Mungu, lakini kazi yako lazima itapimwa ikipitishwa kwenye moto vile ulivyofanya. Na kazi ya mtu ikistahimili, ikivuka ule moto na ikatokea upande wa pili, huyu mtu ataonekana kwamba kazi yake ilikuwa ni nzuri, atapokea taji. Amina. Lakini kama kazi ya huyo mtu itateketea, atapata hasara. Kumbe mbinguni hasara ipo, sio mimi, ni maandiko. Lakini hii sio hasara ya kwamba utanyang'anya uokovu kwa mujibu wa Paulo, hapana, ila hautakuwa na kitu cha kupewa kama taji kule mbinguni. Hello. Hapa duniani wapo watu tunaona ni wa maana sana, yaani tunawatetemekea tukiwaona, ila mbinguni ni masikini mno, hawana kitu. Hello. Wengine hapa mbinguni mkisimama itashangaza sana kwamba wewe uliokoka, lakini uokovu uliufaidi vipi? Hakuna mtu mmoja hata ungemleta huku mbinguni, utapata hasara. Sasa Yesu bado hajarudi. Hii miaka michache iliyobaki, jitahidi uweke historia, uweke CV mbinguni. Tengeneza CV ya wapi? Ya mbinguni, ili ukifika, na wewe uweze kupata heshima kule. Kazi yako isiteketee. Ulishapoteza muda mwingi. You have wasted a lot of time. Sasa kwa muda huu uliobaki, jitahidi ili utengeneze CV nzuri mbinguni, watu wakupigie makofi. Amina. Kwa hiyo hiyo ni hukumu ya pili, inahusisha sisi tuliookoka. Hukumu ya tatu ni ile ambayo Biblia inaita the Great White Throne Judgment, hukumu kuu au hukumu ya mwisho. Manake baada ya hukumu hiyo hakuna hukumu tena. Sasa hukumu hii inahusisha akina nani? Inahusisha wale wenye dhambi. Sasa wafu. Kumbuka kipindi chote hiki watu ambao wanakufa dhambini sasa hivi bado hawajafufuka, au sio? Watakuja kufufuka mwishoni kabisa. Dhiki kuu imepita, utawala wa Kristo umepita, watafufuka kwa ule ufufuo wa mara ya pili. Na Biblia inasema kwamba ni heri atakayefufuka mara ya kwanza. Jamani, tuko wote? Lakini hawa watakaofufuka mara ya pili ndio wakifufuka tu moja kwa moja wanaenda wapi? Kwenye kiti cha hukumu. Halo. Ndio sasa tunasoma mambo mengi mengi unayafahamu hapa, hatutachelewa kwa sababu mambo ya hukumu wengi tunayaelewa.
Na unajua mimi nimekuwa mwalimu, huwa kanuni ya ualimu ni kwamba mwalimu hautakiwi kumpatia mwanafunzi kile ambacho ana uwezo wa kukipata. Walimu wenzangu mpo? Jamani, tuko wote? Manake kama najua kiti cha enzi, nani mwenye kukaa pale? Bwana Yesu. Haleluya. Nani anayehukumu hawa watu wote? Nani anawahukumu? Yesu mwenyewe. Yohana 5:22, Biblia inasema kwamba the Father judges no one. Mungu Baba hamhukumu mtu. Hello? Jamani, tuko wote? Unajua kuna mahali kwenye Biblia inatuonyesha kana kwamba Yesu ni mdogo kuliko Mungu Baba. Na tunakuwa na nadharia hiyo. Lakini wale wako sawa. Tena kuna mahali Mungu Baba anamheshimu nani? Tuko wote? Kwa mfano hapa, kama Yesu ndo anakaa kwenye kiti cha enzi kuhukumu, manake amepewa heshima. Manake kwa mtazamo wetu sisi kama binadamu tungesema hivi, anayekaa kuhukumu ni nani? Si ni mfalme? Na kama kwenye kiti cha enzi kumekaa mfalme, basi yeye ndio mkubwa kuliko wote. Na kimsingi Yohana 5:22 inasema the Father judges no one. Baba hahukumu mtu, ila ameacha hukumu yote juu ya nani? Ya mwana. Ili iwe vipi? Mstari wa 23, ili wote watu wamheshimu Baba, wamheshimu mwana vile wanavyomheshimu nani? So nani ana heshima ya kuhukumu? Yesu. Amina. Jamani, tuko wote? Sasa watu watasimama mbele zake, na Biblia inasema kwamba itakuwa ni siku ya kutisha. Mbingu na nchi zitakimbia mbele zake. Ndio nikuonyeshe kwamba Yesu ni mwanaume. Ni unyenyekevu tu. Lakini Yesu sio mchezo. Akitokea hapa, wote hapo tunalala chini kwa sababu ya ule utukufu wake. Amina. Mara nyingi tumezoea picha ya Yesu kama mwanakondoo. Lakini pamoja na kwamba Yesu ni mwanakondoo, kumbuka pia ni simba. Yesu ana sura hizi. Ana sura ngapi wapendwa? Sura ya kwanza, ukimwona utamwona mpole amelala pale mwanakondoo. Lakini ukigeuka hivi, ukitazama tena utashangaa, mimi nijue mwanakondoo, mbona pamekaa simba hapa? Mwanakondoo ni ile kazi ya kuchinjwa msalabani. Wanamtemea mate, anawaangalia kwa upole, anasema Bwana wasamehe. Ndio sura yake ya mwanakondoo. Ila bado Yesu ni mkali. Yesu ni simba. Ananguruma. Si unakumbuka amechapa watu viboko? Ndio usimba wake huo. Si unakumbuka wale waliokuja kumkamata wakaanguka wenyewe bila kuwapiga hata ngumi moja? Ndio usimba wenyewe. Usimba unamaanisha mamlaka, unamaanisha ufalme, unamaanisha nguvu alizonazo, unamaanisha utawala alionao. Ndio sasa Yesu atasimama kwenye kiti cha enzi. Hiyo siku hamna kusamehe. Leo hii Yesu mbona anasamehe? Unamtenda dhambi tena na tena, anakusamehe. Hiyo siku Yesu atavaa uso wa nini? Wa simba. Hello. Atavaa uso wa nini? Hata angalia umemtumikia, hata angalia umefanya nini. Biblia inasema kwamba vitabu vitafunguliwa. Vikifunguliwa atahukumu kupitia kile ambacho kimeandikwa. Jamani, tuko wote? Na sawasawa na matendo yako. Na baada ya hapo Biblia inasema kwamba kitabu cha uzima kitafunguliwa na watasoma majina mle. Amina.
Na mimi la kwangu jina lipo. Amen. Sasa watakaposoma majina, kama jina lako, jina la mtu halijaandikwa mle, Biblia inasema wale watu wataenda kutupwa kwenye ziwa la moto. Haleluya! Hiyo ndo hukumu kuu na hukumu ya mwisho. Wapendwa, tuko wote. Na baada ya hukumu ya mwisho, maana yake sasa watu wengine wameenda kuzimu, kuziwa la moto na wanateketea. Wengine ndio wale ambao walishaokoka. Sasa itabidi Mungu atengeneze mahali papya kwa ajili ya hawa watu, kwa sababu sasa si hii dunia ilishachafuka, hii dunia itaharibiwa na itabidi Mungu aumbe tena, atengeneze mbingu mpya na dunia na nchi mpya. Jamani, tuko wote? Kwa sababu gani? Hizi za kwanza hazifai. So God is gonna create a new heaven and a new earth. Amina. Ndiko ambako watakatifu wake na yeye wataishi. Ndipo ambapo Biblia inasema kwamba maskani ya Mungu. Ngoja nisome Kiswahili kisije kikanipiga chenga. Ufunuo 21. Let me be specific what the Bible says. Na soma kwanza mstari wa kwanza, mbingu mpya na nchi mpya, Ufunuo 21. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha pita, wala hakuna habari tena. Nami nikauona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, this is what I wanted to say. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Manake katika ile dunia mpya, katika mbingu mpya na nchi mpya, Mungu ataishi pamoja na wanadamu. Amina. Sisi tutakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu wetu, na maisha hayo ya amani na furaha yatakuwepo milele na milele. Sasa hapo hamna za kuoana tena, tuko kwenye miili ya nini? Miili ya utukufu. Amina. Kwa hiyo tutaishi pamoja naye, tutakuwepo pamoja na Bwana milele hadi milele. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hapo somo letu la dondoo saba za siku za mwisho limefikia mwisho, sababu tumemaliza leo hukumu, lakini dakika hizi tatu nimekuelezea habari za mbingu mpya na nchi mpya, kuonyesha kwamba hatutaishi tena kwenye nchi hii. You remember kipindi cha Nuhu, watu walipotenda dhambi, Mungu akaweka pembeni watu 8, wengine wote wakafanyaje? Aliwagharikisha. Sasa watu wote waovu walipokufa, Mungu akawarejesha wale watu wanane kwenye dunia hii. Sawa, eh? Na tukaanza kuongezeka hadi leo.
Sasa Mungu anabadilisha mkakati. Wale ambao ni watakao kuwa ni watu wake atawaondoa, itabidi sasa aharibu kila kitu, hivi vyote vya zamani viondoke, ataumba tena vipya. Kwa hiyo sisi atatuweka kwenye dunia mpya, kwenye nchi mpya na mbingu mpya, sio hii. Maanake ni mkakati tofauti. Maana kuharibu dunia yote Mungu amewahi fanya. Aliharibu kila kitu wakati wa Nuhu kupitia gharika, si ndio? Lakini si akawarudisha watu pale pale. Ila awamu hii Petro anasema kwamba dunia hii ya leo imewekwa kwa nini? Kwa moto. Kwa hiyo kila kitu kitakapoteketea na kuharibika, Mungu itabidi atengeneze dunia, atengeneze nchi mpya na mbingu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ikiwa ni saa 12, nilishapatana na mchungaji kwamba leo itabidi turudi nyumbani mapema ili tukajiandae kwa ajili ya ibada ya kesho. Karibu baba mchungaji.
Amen. Bwana asifiwe. Wangapi tumebarikiwa na mafundisho? Tumebarikiwa. Sasa jiulize mwenyewe, utakubaki kwenda? Maana ni mkakati, ni mtu kufanya maamuzi. Lakini mimi wamchekesha hapo Askofu Mwinamila wakati mhubiri anasema huko pia kuna renki. Waje tumezoea tuna askari, mtu anasema mwingine yuko hapa, yuko hapa. Kumbe hivi vitu ameiga kutoka mbinguni. Sasa namchekesha, ambia mzee Askofu Mwinamila, wewe ukijipanga na Moses Kulola, hebu vipi? Waje tuwage wa kweli. Anaitwa na okay, sisemi aendi, ameenda sasa. Mzee Moses Kulola na amekaa hapo anapewa Mwinamila. Mchungaji wa kule cheo Lutengano. Haya mambo kumbe yapo eti. Na yanawezekana. Anaitwa ambia mzee Lazaro Emmanuel Lazaro, afu naitwa naye pale. Wewe ulikuwa na mambo nyingi, vituko vingi. Najaribu kuangalia watu wanatembea kwa miguu. Si unamwona mzee Mwinamila anasema niko Karatu, yuko anaendesha tu anasikiliza muziki. Hapo mzee anatoka hapa Tabora anaenda Dodoma. Mimi nimechukua tu, nilikuwa na tafakari hapo, yuko mitaani, alafu hakuna lami, kuna nani au Simba nini, yaani kama vile anaenda mjini. Anakutana mzee kwa jambo baba, sema shikamoo baba, wapi? Dodoma. Leo hii sisi hapa kutoka hapa tu, yaani tunasema hivi, yaani unajua pale cheo ni mbali sana. Yuko wapi? Tabora Boys. Kuja kusali hapa. Ni vizuri tukatafakari wote. Haya mambo yapo. Sio labda kwa mimi mwenyewe. Ila mzee wangu mimi na anacheka hapo. Tulibanana tu. Yaani unajua kuna vitu vingine vipimo sio mpaka mtu aje akupime. Unajipima wewe mwenyewe. Na wakati yule mzee huyu au wanaongea habari za siku ya mwisho, kila mzee Moses kwa moto, sema tu yo, unaanza kuteta. Yaani kuna vitu tunatofautiana sana. Mimi naangaliaga pia tunavyokemea pepo masaa 10. Alafu kwa tu hivi, hii ilikuwa ngumu sana. Nyie mtakuwa mnaimba pambio za iende mbele injili, mnaimba moto na waka. Mwingine tunasema yo. Sasa jipime hapo kidogo. Nafikiri kuna vitu tunavihitaji eti. Atokea mzee Lazaro hapo.
Anakupa walivyotembea. Siku moja bana anaweza kuwa wakati mkutano wa kumbuka kuna kigari nashikilia kama nani kikazimika siku hapo katikati ya mbuga za wanyama. Alafu anaambia msiogope. Kuna mwingine alikuwa wa FPCT hapa, mafuta yameisha. Alafu anamwambia dereva wake, chukua maji weka kwenye nani injini. Na dereva anafahamu maji na mafuta ni vitu viwili tofauti. Hata ningelikuwa ningehoji, mzee, umehubiri sana mpaka data zimezima kichwani, maji ni kitu kingine, anaenda kwingine anasema weka. Afu ngome inawekwa maji, anapiga kiki, gari inafanyaje? Linawaka. Alafu ameendesha mpaka anafika mjini, dereva analizima akijua maji si mafuta si bado yapo. Haya sasa piga sasa, ngoma ifanyaje? Haiwaki. Niseme hivi, Yesu anarudi. Narudia tena, Yesu anafanyaje? Haya mambo mengine, hizi mbwembwe, hebu tuziache. Yesu anarudi. Na kwa kuwa Yesu anarudi, naomba tumtumikie kwa uaminifu kabisa. Sasa naye nikamtia moyo tena Askofu Minamina, nikamwambia sasa mzee, naona unazunguka sana kuhubiri huko Injili. Sasa ngoja na mimi niongeze na mimi. Unajua kila mmoja kulingana na renki, sasa kulingana na renki. Hata Bishop Minamina nao wa kwake vibonde vyake. Na mimi nao vibonde vya kwangu. Lakini ningetamani tumtumikie Mungu. Haleluya. Ningetamani tufanyaje? Naomba kila mmoja tusimame. Na baadaye mwisho nitamleta askofu atakuja kutuombea. Naomba tuimbe kidogo sana, hata dakika 3. Afu kila mmoja atamani siku moja afike mbinguni. Afike mbinguni. Natamani kila mmoja afike mbinguni. Jamani, kuna mbingu mpya na nchi mpya. Naomba tuimbe. Ningekuwa kule Mbeya ningeimba tuni za kwetu. Kwa kuita kwako. Naomba uimbe kila mmoja kutoka ndani anachotuomba. Hebu kama unaweza kunyosha mkono wako mmoja, alafu naomba uimbe kutoka ndani. Kutoka ndani. Hebu kione kiti cha enzi kiko hapo, na mwenye kukikalia ambaye ni Masihi yuko hapo. Yule mfalme atakayehukumu watu wote kwa matendo yao. Naomba tuimbe na bendi.
Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Hujamjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Kuna maeneo hayakati unataka kuyatengeneza, utengeneze na Bwana. Ninaomba tumpe Yesu makofi mengi sana.
Dalili nyingi zinaonyesha kwamba Yesu anakuja. Mungu asifiwe sana. Nimepata neema hii kubwa kwa habari ya kusikia maneno haya mazito ya Mungu. Na mimi niseme jambo hili, nyakati hizi za mwisho, adui shetani amewafunga watu wengi. Wanapenda kusikia injili ya kupokea vitu, wanasahau Yesu anakuja. Mtu mmoja akasema, ya nini kupata ulimwengu wote huu na mambo yake, alafu ukakosa mbingu? Niwaombe watu wa Mungu kupitia semina hii, kama ulikuwa unasuasua, ongeza bidii. Bwana asifiwe sana. Mimi najisikia vizuri, na wewe ambaye unaona kwamba mimi ni mgeni, wewe ndio mgeni, mimi ni mwenyeji. Na kuna mwaka fulani, labda kama amesahau, tulikuwa ofisini pale tukaweka agano. Tena yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa agano. Akasema kanisa lako ni kanisa langu, kanisa langu ni kanisa lako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nimekuja kuangalia kanisa langu naendeleaje. Yesu asifiwe. Alafu nikaanza kuhubiri, ujue nilikuja kanisani kwangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona sijampigia hata simu kwamba nakuja.